Kwa majina naitwa Demetria Faustini, nafanya kazi na shirika la Wote Sawa. Leo tuko hapa ni siku ya 4 ya mafunzo kwa wanamtandao, mtandao wa wafanyakazi wa nyumbani Tanzania, ambao shirika la Wote Sawa imekuwa kama msimamizi wa mtandao huu, ambao tumeleta hapa washiriki 12 kutoka katika mashirika na vikundi vya wafanyakazi wa nyumbani. Na lengo la mafunzo haya kwamba wanamtandao wao wana uelewa mpana kwamba tunapokuwa na ajenda zetu ambapo tunaenda kuzifanyia uchechemuzi, basi kila mmoja awe na uelewa, tusimwache nyuma, kwa sababu kwamba tunawajengea uwezo katika masuala mazima ya uongozi, usimamizi wa rasilimali watu na fedha, lakini pia masuala ya mazima ya uchechemuzi, masuala mazima ya utathmini na ufuatiliaji wa miradi, masuala ya elimu ya afya ya uzazi, lakini pia sheria na miongozo mbalimbali ya nchi ambayo ipo katika kusimamia na kuhamasisha mazingira salama ya wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia tumewafundisha masuala ya uongozi. Tunaamini kwamba katika uongozi mzuri na imara unasaidia kuletea matokeo mazuri.
Waajiri wengi wamekuwa wanaweka hiyo mipaka kwa wafanyakazi wa nyumbani kuto kuwafundisha masuala ya afya ya uzazi, ili aliyakuwa anaona kabisa kwamba mtu yupo katika ule wakati ambao anastahili kupata ile elimu. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yanapokuja yanakuja kumwasili mtoto wa mwajiri. Mwajiri anakuwa na watoto wa kiume, anakuwa na watoto wa kike. Mimi hukunifundisha, ila wewe unasafiri, uko bize na majukumu mengine, lakini mimi ndo niko responsible pale nyumbani kubaki na watoto, nipo responsible kulinda familia. Mwisho wa siku mtoto wako anakuwa ameshafikia ile hatua ambayo anahitaji msaada, na wewe umeshasafiri labda kikazi, kifamilia. Nani wa kumsaidia? Ni mimi.
Kwa majina naitwa Neema Ishengoma Salvatore, nafanya kazi za ndani hapa Mwanza, kata moja inaitwa kata ya Luchelele. Mimi ni mfanyakazi wa nyumbani na ni katibu katika kikundi chetu ambacho tunacho kule katani kwetu. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mafunzo haya yamekuja kwa wakati, kwa sababu sisi wafanyakazi wa majumbani tunahitaji kupata elimu zaidi. Kwa sababu gani? Wafanyakazi wa majumbani, kitu cha kwanza ukiangalia hawana elimu. Na cha pili hawana ile kujengewa uwezo. Unaona, yani ule uwezo hawana, ambapo kwamba mtu ukishajengewa elimu una uwezo wa kujua, kuweza kujitambua, kuweza kupanga mikakati wewe mwenyewe, elimu ya afya, yani kupata ile elimu ya afya ya uzazi. Kwa sababu cha kwanza, mimi kama binti sijapata elimu ya afya ya uzazi. Moja, kuna ile tunaambiwa sina elimu ya uzazi nitafanya ngono zembe. Ngono zembe na ile pia ni mojawapo katika vile vipengele vya elimu ya afya ya uzazi. Mbili, kuna mimba za utotoni. Ile pale nayo pia ni elimu ya afya ya uzazi. Lakini nikiangalia katika swala hili, yani katika elimu hii iliyokuja sasa kwetu sisi, mimi nimeona ni nzuri sana na itatufaa. Kwa sababu moja, nitajikinga na ngono zembe; mbili, nitajikinga na mimba zile za utotoni. Unaona? Na kitu kingine ambacho naweza nikajivunia kwamba mimi nimepata ile elimu, kwa hiyo nina ujasiri na nina uwezo wa kwenda kuwafundisha wafanyakazi wengine.